Mwenyekiti wa halmashauri yetu wilaya ya Mkalama, mkurugenzi wa halmashauri, kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wakuu wa idara, viongozi wa tarafa, wa kata, watumishi wenzangu na watendaji, habari za mchana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awali yote kwa heshima na taadhima, nayo furaha kukaribisha rasmi katika wilaya yetu kuona shughuli za maendeleo na pia kupata fursa kuweza kutushauri na kutuelekeza ili tuweze kuharakisha utekelezaji wa majukumu ya serikali na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 katika kutekeleza shughuli za serikali kwa mujibu wa ilani hiyo. Sambamba na hayo ni kutekeleza matokeo makubwa sasa, yani DRN, lakini pamoja na falsafa ya serikali ya awamu ya tano inayosema hapa kazi tu. Penda kwa heshima kubwa mimi binafsi kama ziara yako ya kwanza ndani ya halmashauri yetu kuombea nguvu, afya njema na busara na hekima katika utumishi wako, kwani Mheshimiwa Rais hakufanya makosa katika uteuzi wako, na tunakuombea sana Mwenyezi Mungu azidi kupatia hekima hiyo ya uongozi, utusaidie zaidi katika wilaya hii changa ya Mkalama. Karibu sana. Aidha, wilaya yetu ya Mkalama inaongozwa na dira ya maendeleo ya miaka 5 ambayo inasema kuwa na jamii inayoelimika yenye afya bora na kuwajibika kwa kujiletea maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii ifikapo mwaka 2019. Wilaya ya Mkalama, Mheshimiwa Mkuu, ni kati ya wilaya sita za mkoa wa Singida ambazo ni pamoja na wilaya ya Singida, wilaya ya Manyoni, manispaa ya Singida, wilaya ya Iramba ambayo ndio wilaya yetu mama katika wilaya ya Mkalama pamoja na Ikungi. Halmashauri ya Mkalama ilianzishwa rasmi kwa tangazo la serikali namba 446 mwaka 2013 tarehe 1 mwezi wa 7 2013. Wilaya ipo kaskazini mwa mkoa wetu wa Singida kati ya latitudo 4 na 4.5 kusini mwa mstari wa Ikweta na longitudo 34 na 35 mashariki mwa mstari wa Greenwich. Wilaya hii imegawanyika katika nyanda kuu mbili, uwanda wa chini mashariki na uwanda wa chini wa kati. Uwanda wa kati umepambwa na milima na vilima vyenye urefu wa kati ya mita 1000 na 1500 juu ya usawa wa bahari, na udongo wetu ni tifutifu na kichanga. Uwanda mashariki una nyanda za chini za mwambao mwa bonde la Ufa na vilima vilivyosambaa na urefu kati wa mita 1000 na 1500 juu ya usawa wa bahari, lakini vile vile udongo wake ni kitifutifu na kichanga. Swala la utawala. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Mkalama ina jimbo moja la uchaguzi ambalo ni Iramba Mashariki. Wilaya ina tarafa tatu za Kinyangiri, Kirumi na Nduguti ambayo ndio makao makuu ya wilaya ya Mkalama. Wilaya ina kata 17, ina vijiji 70 na vitongoji 391. Idadi ya watumishi katika ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi yangu ina watumishi 11, lakini halmashauri ya wilaya ya Mkalama ina jumla ya watumishi 1390. Mipaka. Wilaya ya Mkalama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inapakana wilaya ya Singida vijijini kwa upande wa kusini, lakini kwa upande wa magharibi inapakana na wilaya ya Iramba na mkoa wa Simiyu. Upande wa kaskazini wilaya yetu inapakana na wilaya ya Meatu kwa maana ya mkoa wa Simiyu na wilaya ya Manyara mkoa wa Manyara. Na upande wa mashariki wilaya ya Mkalama inapakana na wilaya ya Hanang pamoja na wilaya ya Mbulu. Eneo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ina kilomita 3365 za mraba ambayo ni sawa na hekta 790,000, ambalo eneo hilo limegawanyika kama ifuatavyo. Eneo linalotumika kwa kilimo ni hekta 530,000. Eneo linalotumika kwa malisho ni hekta 337,000. Eneo lenye maji ni hekta 29,408. Aidha, tuna tarafa ambazo zimegawanyika kama ifuatavyo. Tarafa ya Kinyangiri ina eneo la kilomita za mraba 778. Tarafa ya Kirumi ina kilomita za mraba 1550 na tarafa hii ya Nduguti ina kilomita za mraba 1301. Jumla ni kilomita za mraba 3365. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ina jumla ya wakazi 188,773 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Idadi ya wanaume ni 93,534 na idadi ya wanawake ni 95,000.
199. Wanaume ni asilimia 49 na wanawake ni asilimia 50 ya wakazi wetu. Kwa kuzingatia ongezeko la watu la asilimia 2.7 kwa mwaka, idadi kwa sasa hivi tunakadiria kuwa na wakazi 203,983. Kati yao wanaume watakuwa 101,000 na wanawake 102,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shughuli za kiuchumi katika wilaya yetu ya Mkalama. Tuna njia kuu za uchumi kama ufugaji wa mifugo na kidogo katika sekta ya madini na uvuvi. Katika suala la kilimo, kuna mazao mbalimbali ya biashara ya mazao ya chakula. Mazao hayo ni kama alizeti, vitunguu, pamba, ufuta, dengu na karanga, na kilimo cha korosho ambacho kwa sasa ndo tunaanza kuhamasisha wananchi wajihusishe nacho kwa vile udongo wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaruhusu. Katika mazao ya chakula mengine ni mahindi, uwele, mtama, viazi na mihogo. Mifugo, tuna aina ya mifugo ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, nguruwe na kuku pamoja na bata. Hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu ya Mkalama. Wilaya ina vituo vidogo vya polisi vitano ambavyo hutuliza ghasia za ulinzi na kuweka doria kwa watu na mali zao. Vituo hivyo vipo katika tarafa na vijiji kama ifuatavyo. Katika tarafa ya Kirumi tuna vituo vya Matongo na Ibaga, vituo viwili. Nduguti ni vituo viwili, Nduguti yenyewe na Mkungi. Na katika tarafa ya Kinyangiri kituo cha polisi kipo eneo la Iguguno. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunalo gereza au kambi ambayo inaitwa Singa. Gereza hili liko katika kijiji cha Singa na linajishughulisha zaidi na kilimo, lakini lipo chini ya gereza la mkoa wa Singida. Mahakama. Wilaya haina mahakama ya wilaya, bali mahakama nane za mwanzo kama ifuatavyo. Katika tarafa ya Kirumi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunazo mahakama za mwanzo katika eneo la Mkalama kwa maana Ibaga, Kirumi na Matongo. Katika tarafa ya Nduguti tunayo mahakama ya mwanzo katika eneo la Nduguti, Iambi na Gumanga, na katika eneo la Kinyangiri tunayo mahakama ya mwanzo Kinyangiri na Iguguno. Pia yapo mabaraza ya kata ambayo husaidiana na mahakama za mwanzo katika kutoa haki kwa watu. Vile vile yapo mabaraza ya ardhi ya vijiji. Mabaraza hayo yapo 67 katika wilaya yetu ya Mkalama. Swala la uhamiaji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Mkalama haina wakimbizi wowote, ila kuna raia wa nchi za kigeni ambao wamekuwa wakiishi hapa wilayani ambao wamekuwa wakiomba uraia. Raia hao ni pamoja na jamii ya watu wa Arabu na Wasomali. Wilaya haina ofisa ya uhamiaji. Shughuli zote za uhamiaji hufanyika katika ofisi ya uhamiaji ya mkoa wa Singida. Hii inatokana na shughuli za uhamiaji wilayani kwetu kuwa kidogo sana, na hivyo umuhimu wake kumweka afisa wa uhamiaji hapa umekuwa nao ni mdogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa wilaya ambao wamepita kabla yangu mimi ni kama ifuatavyo. Wilaya yetu ya Mkalama tangu ianzishwe mwaka 2012, mkuu wa wilaya wa kwanza kwa anaitwa Mheshimiwa Moshi Changa ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua na yuko mbele ya haki. Yeye alikuwepo tangu Julai 2012 mpaka Agosti 2012. Mkuu wa wilaya mwingine wa pili Mheshimiwa Edward Olelenga, yeye alihudumu tangu Agosti 2012 mpaka Mei 2015. Mkuu wa wilaya ya tatu ni Mheshimiwa Fadhili Nkulu, alikuwepo hapa tangu Juni 2015 mpaka Septemba 2015. Na mkuu wa wilaya wa sasa hivi ndio mimi ninayesoma taarifa hii, Christopher Ngubiagai, nilifika hapa tarehe 12 Oktoba mpaka 2015. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, makatibu tawala katika wilaya yetu ya Mkalama. Makatibu tawala waliowahi kuongoza wilaya hii ya Mkalama tangu ianzishwe ni huyu ambaye tunaye mpaka sasa ni ndugu Benjamin Mukama Mombeki ambaye tangu tarehe 1 Aprili 2013 mpaka sasa tuko naye. Afisa usalama wa wilaya yetu wa kwanza alikuwa Bwana Hosea Chikolongo, yeye alikuwa tangu tarehe 17 Aprili 2012 mpaka Machi 2014. Wa pili aliitwa Sospita Mtuale, alikuwepo Machi 3, 2014 mpaka Machi 15, 2016. Na wa sasa ambaye tuko naye ni Zakaria Mahaba ambaye yeye amefika hapa rasmi tarehe 15 Machi 2016. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakuu wa polisi wilaya yetu tangu kuanzishwa mpaka sasa hivi ndio huyo mmoja ambaye tuko naye anaitwa SP Michael Marwa. Hali ya miundombinu katika wilaya yetu ya Mkalama. Barabara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Wilaya inayo mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 579 kama ifuatavyo. Barabara za kitaifa kwa maana ya lami tuna jumla ya kilomita 15 na .52 ya lami, lakini barabara za wilaya tuna kilomita 213.38. Barabara za mlisho au feeder roads ni kilomita 365.85. Aidha, katika barabara za wilaya hakuna barabara ya lami au paved roads ambayo inayo barabara changarawe yenye kilomita 507.25, tuna earth roads 507 na tuna barabara ya changarawe hizi gravel roads kilomita 71.95. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa kuhusu afya ndani ya wilaya yako ya Mkalama. Halmashauri ya wilaya ina jumla za zahanati za serikali 25 na za binafsi 4, lakini tuna vituo vya afya vitatu na kituo kimoja cha binafsi. Swala la elimu, halmashauri yetu ina jumla ya shule za msingi 81, kati ya hizo zinamilikiwa na serikali 80 na moja isiyo serikali. Kwa sekondari zipo shule 20, kati ya hizo za serikali ni 19 na moja ya mtu binafsi. Ufaulu wa darasa la saba umeongezeka kwa asilimia 18 kwa mwaka 2015 na kuwa asilimia 43 ikilinganishwa na mwaka 2014. Ufaulu ulikuwa ni mdogo asilimia 25, mwaka 2015 tuna asilimia 43 ya ufaulu. Lakini malengo yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu 2016 ufaulu uongezeke hadi asilimia 62. Swala la maji kama sehemu mojawapo katika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kumpunguzia mwanamke kubeba maji ya ndoo sehemu ndefu, ningependa kuwasilisha taarifa hii kama ifuatavyo. Hali ya huduma ya maji kwa wilaya ni kwamba kati ya wananchi wapatao 203,983 ni jumla ya watu 95,000 tu ndio wanaopata maji safi na salama. Huduma hii ya maji ni sawa na asilimia 47 hadi kufikia Novemba 2015. Hii inafuatia ongezeko la asilimia 5.0 kutoka asilimia 42 iliyokuwepo mwaka 2012. Na hii imepatikana kutokana na kukamilika kwa baadhi ya miradi tuliyokuwa nayo inayotekelezwa na mpango wa utekelezaji wa miradi ya BRN ya mwaka 2013-14 na 14-15. Aidha, huduma ya maji inatarajiwa kuongezeka hivi karibuni kutokana na kuwepo utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji vya Gumanga na Nyaha. Vile vile mpango wa kukarabati miradi inasuasua kutokana na changamoto za kiufundi na uendeshaji, inatuia hali ya utoaji huduma ya maji kuwa ngumu. Hata hivyo, vijiji vipatavyo 20 vimefanyiwa utafiti kwa ajili ya kuchimba visima virefu, hatua ambayo itaongeza huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama katika kipindi cha fedha na utekelezaji wa miundombinu, fedha zikipatikana hasa katika bajeti ya mwaka 2015-16 na 16-17. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya hospitali katika wilaya yetu. Wilaya inayo changamoto za kukosekana kwa hospitali ya wilaya, jambo linalowagharimu wananchi wetu kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma ya afya Singida na Haydom kule Manyara, ambapo hali hii kupelekea kuwepo kwa vifo kwa mara kwa mara na kutokuwepo kwa huduma za kitabibu ambazo ziko karibu. Halmashauri kwa sasa imetenga eneo katika kijiji cha Kitima B lenye ukubwa wa ekari 38.85. Ingawa eneo hilo husika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, linamilikiwa na wananchi, lakini taratibu za uthamini wa eneo hilo ulikwisha kamilika na taarifa hiyo ipo katika ofisi yako mkuu wetu wa mkoa. Swala la mkongo wa mawasiliano. Kutokana na wilaya kuwa mbali na barabara kuu, bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakabiliwa na changamoto kubwa ya mawasiliano, kwani wilaya yetu haijaungwa kwenye mkongo wa mawasiliano ya taifa, jambo ambalo linasababisha mawasiliano ya intaneti na simu kuwa magumu. Kama tujuavyo, dunia sasa ya utandawazi na teknohama, suala la mawasiliano ya digital inaleta maendeleo ya kisayansi na kiteknolojia katika matumizi hasa ya watumishi na wananchi kwa ujumla. Hivyo tunaomba utusaidie kusukuma mbele mchakato wa kupata mawasiliano hayo, kwani ni muhimu sana kwa maendeleo ya wilaya yetu. Ajira kwa vijana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Mkalama imejipanga kupokea fedha zilizoahidiwa na Mheshimiwa Rais kwa kuhamasisha wananchi wake kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali na kuboresha vile ambavyo vipo tayari. Wananchi wameelimishwa kuwa fedha hizo sio za ruzuku, bali zinatolewa kwa wananchi kupitia vikundi kwa mkopo wenye masharti nafuu. Vikundi ambavyo vimehamasishwa kufungua akaunti za benki, kuna baadhi ya vikundi viko tayari vimeshafungua akaunti za benki. Hadi kufikia Aprili 19, 2016, Halmashauri yetu ya wilaya ya Mkalama imevitambua vikundi 413 vikiwemo vikundi vya wanawake 122, vijana vikundi 56 na vingine vya mchanganyiko kwa maana ya wasichana au wavulana, wanawake na wanaume ni vikundi 235. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala la umeme. Wilaya yetu ya Mkalama ipo katika mpango wa umeme vijijini au REA, na malengo ya awali yalikuwa kusambaza umeme katika vijiji 37. Hadi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vijiji vilivyokwisha patiwa umeme ndani ya wilaya yetu ni vijiji 26 tu, na kasi ya usambazaji inakwenda kama ilivyokusudiwa. Hitimisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuhitimisha taarifa yangu ya wilaya ya Mkalama kwako kama ifuatavyo. Kwanza, tunakushukuru sana kwa ujio wako na kupata nafasi ya kutembelea katika wilaya yetu ya Mkalama ukiwa mkuu wa mkoa wetu mteule, na tunakuahidi kupokea maelekezo yako utayotupatia, kwani tupo tayari kuyasimamia kwa kasi ile ile ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naomba kuwasilisha. Asante.